Tuko viwanja vya Mashujaa na burudani zinaendelea, na hapa karibu yangu niko na Sholo Bwenzi Stamina Moro Moro. Inakuwaje brother?
Kama kawa baridi sana.
Michakato vipi? Unaizungumziaje hali ya hewa kwanza ya kipande hiki?
Bahati nzuri au mbaya, mimi sio mgeni sana. Mimi nimesoma Kawawa hapo Mafinga miaka 4 hapo. Kwa hiyo hali ya Mafinga naijua na Mafinga pale pajua vizuri. Kwa hiyo ndio muona hata sina masweta, sina nini, yani kawaida.
Okay. Hii ni event kubwa kwa Mafinga na ndio ya kwanza. Umeonaje mapokeo ya watu?
Bwana, mimi napendaga sana ni wasupport watu ambao wanafanya vitu kama hivi. Hawa jamaa 2Boyz na wengine waandaa hii wamejitahidi sana. Wanahitaji credit na wanahitaji sifa zao mwanangu. Kuandaa hivi vitu sio vitu vya mchezo mchezo. Sawa. Alafu hata list pia ya wasanii iko vizuri. Wasanii wote waliokuja ni wazuri. Mimi as long as ni mwanzo wao, mimi nawaombea baraka tele, Mungu awasimamie kwenye vitu vyao vinavyoendelea viwe vikubwa zaidi. Hata kama kuna mapungufu leo, na imani kwenye show inayokuja watayafanyia kazi, sababu ndio show ya kwanza. Lakini kwa show ya kwanza perfect. Salute sana ziende kwao. By the way, our 2Boyz nishafanya nao kazi Iringa. Najua bara lao wako vizuri. Mimi wananifurahishaga kwenye sound. Mimi wananifurahishaga sana.
Okay, let's back kwenye music. Collab za kimataifa kuvuka mipaka zimekuwa chache sana kwa Sholo Bwenzi. Changamoto iko wapi? Au ma projects yapo store?
Project ziko store mzee. Project yangu ya mwisho kuachia ilikuwa ni Baba. Sijaachia project bado. Bado tuna project nyingi sababu naachia album pia. Kwa hiyo tuna vitu vingi sana mzee. Ndani ya album kuna unyama mwingi, kuna vitu vingi, yani bado. Bado.
Okay, neno la mwisho kwa watu wanaokucheki kupitia Alama TV online, mashabiki zako wa Mafinga.
Salute sana kwao. Salute mashabiki wa Mafinga, wanangu wote wanaosupport harakati. Salute kifazi, kazi iendelee mwanangu. Au baridi sana mwanangu.
Fresh mwanangu.